Okay, so tunaingia kwenye animation ya pili ya gari. Sasa nimeshafuta keyframe zote. Sawa, na assume ni kitu kingine kabisa, yani una assume unaanza animation upya. Ukiangalia huku chini nikiselect hamna keyframe yoyote inaonekana huku. Na hata kamera hii hapa haina keyframe yoyote. So nitaleta hapa, tunataka tutengeneze gari ambayo iko speed, alafu nimetengeneza pia bumps hii hapo. So tafuta namna ambavyo unaweza ukafanya ukatengeneza bumps ili ufanye mazoezi ya kuanimate pia gari katika mazingira kama hayo. Ni maxin badala ya kumark sharp hivyo. So tunataka yani gari hiyo imekuja huku, yani iko mkia wa ndama juu. So nitaanza hapa mwanzo, nitaweka okay. Sasa hivi sita animate ile kwamba ndio gari inaanza kuondoka, ile umeshajifunza kule. So hapa hivi nitaweka tu keyframe kwenye hizi wireframe zote za matairi. Usiweke keyframe kwa sababu ziko automatic zinazunguka hapo 0. Sasa nitachotaka ndani ya sekunde 3 gari iwe huku, iwe huku mwisho, tuseme kufikia frame ya 60. Okay, ni assume 70. Nitapunguza kulingana nitakavyoona gari inaenda. Nitakuwa nimeshikilia hii ya nje hii. Nimeweka auto keyframe, kwa hiyo inanisaidia hapo. Kwa hiyo G X, kwa hiyo gari itaondoka hapa hivyo. Hapo kwenye bumps paache tu, tutaparudia. Gari itakuwa huku ndani ya sekunde 3. Sijui itakuwa inazunguka, inatembea kwa spidi kiasi gani. Ngoja niangalie momentum yake sasa hivi hapa. Pap. Sasa kwenye animation kuna kitu kimoja. Tunaweza tukaamua hii tukaisogeza frame ya 60 tuone. Bado. Tunasogeza frame ya 50. Sekunde 2 hizo. Ya ndani ya sekunde 2 gari iwe huko. Okay. So hapa tunaweza sasa hapa naweza nikairudisha hii nyuma tena kidogo. Ianzie huko, sababu huko sio lazima tuone, ninachotaka ni speed. Yes, namna hiyo. Kwa hiyo ndani ya sekunde 2 hapa, je, nizimie hapa 60. Ndani ya hizi sekunde 2 hapa maajabu yatokee. So najua ni meaningless kuweka bumps hapa, afu hapa kuna hii T-cross. Nimeweka kwa ajili ya wewe ujifunze. Sio lazima na wewe utengeneze hivi uweke bumps hapo. Hivyo. Sasa tunaangalia frame ya ngapi gari ilikuwa hapa. Hii hapa pap. Sasa hapa inabidi niweke keyframe sehemu ambapo gari inaanza kugonga hiyo bumps. Na bumps imekuwa kubwa kuliko gari. Haya, hiyo. Sasa hapa keyframe hapa tayari inaonyesha gari ishaingia 21 hapo. Hapa naweka keyframe kwenye hii. Huu scan leo hauna maana sana, lakini ngoja tu niziweke zote keyframe. Hapo gari ndio imegusa bumps. Kwa sababu tukirudisha nyuma hapa hivi bado haijagusa. Hapa hivi imegusa bumps. Tunakuja kuleta, kwa hiyo ikishagusa bumps gari hii itainuka. Pap, tuseme itakuja kutua chini frame ya 28. 28, 29. Na assume 29 ndio gari itakuwa ndio inagusa chini. Nitaweka keyframe pia. Sasa kwa hapa hizi taili pia Inabidi niziwekee keyframe, lakini sijajua kama nitaharibu kiasi gani, lakini inabidi niziwekee keyframe. Hii hapa, hii hapa, zote nitawekea keyframe hapa, lakini nitawekea pale ambapo zimegusa bumps. Ilikuwa ni frame ya ngapi? Hii hapo 22, hii hapa. Kwa hiyo nitaweka keyframe. Sasa ujanja, animation yetu yote iko hapa katikati, hapa hapa, kuanzia frame ya 22 mpaka 29 hapa. Sasa kitu cha kwanza cha kukifanya, kwa sababu hii gari inatakiwa kuinuka, nimegusa bumps pap, hapa inatakiwa kuinuka pap. Sasa kwa hapa katikati hatuwezi tukaipata keyframe ya katikati ya hapo, labda ni assume hapa 26, lakini au 26 au 25 hapa. Hapa gari naiinua G hivi, kwa sababu gari pia inakuwaga ni nzito mbele. Ingekuwa pikipiki tungeiinua kwa staili hii hapa hivi, lakini kwa sababu hii ni gari nitaiinua kwa staili hii hapa hivi. Kwa hiyo nitarudi kuangalia hivyo pap. Kwa hiyo namna hiyo pap pap hivyo. Sasa kitu kingine pia cha kuzingatia hapa, hii gari pia, hii body ambayo ni hii body control, natakiwa niinue juu hivi. Hivyo. So kwa hiyo itakuwa namna hiyo, yani ni pap pap hapa. Sasa hapa hii body kuna uongo huku, unaona inagusa eh? Kwa hiyo pap hapa katikati ya hii na hii pia. Ya turudishe hivi hapo. So usijali kuhusu hapo ilipoingia ndani, yani hapataonekana kwenye kamera, yani ni pap pap hivyo mpaka hapo, alafu gari inaenda inagusa chini wapi? Hapa pap. Sasa ugusaji chini pia na wenyewe unatofautiana kwa sababu gari ngoja tuone animation yake inavyoenda. Hivi pap. Je, tu niangalie kwa hapa ndio nitaona vizuri. Hivyo ni pap hivyo, alafu inatua chini. Kwa hiyo pap hivyo hivyo. Sasa ni hapa ni pap. Alafu sasa kwenye kutua chini ni tofauti pia, tumeshaona. Kwa hiyo mimi nitaweka frame ya hapa mbele hii, nitaweka keyframe ya hapa ya hii na keyframe ya hii hapa, alafu nitarudisha hapa. Hapa inatakiwa pia ianze kutua kwa matairi ya mbele. Kwa hiyo hii nitai twist kidogo hivi. Hivyo. Kwa hiyo itakuja pap hapa, alafu itakuja hapa ambayo hapa iko tayari kwa sababu hiyo ni car control.
Sasa hapa cha kuchezea ni hii hapa. Kwa hiyo hii hapa ikifika hapa ndio inapogusa chini kwa mara ya kwanza, ambapo hapa itakuwa bado iko juu, G Z fulani hivi, G hivyo, alafu nitaileta mpaka kwenye frame hii hapa ambayo tairi ya nyuma inagusa chini, ambayo sasa hii bodi yake inatakiwa iwe inarudi hivi juu, ya huku nyuma ndio inagusa chini. Kwa hiyo itakuwa namna hiyo. Alafu hapa ndio inarudi kawaida, Alt R. Okay, so ukiamua kuongeza hayo mawimbi ndio hivyo. So hiyo ndio namna nyingine ambapo unaweza ukafanya animation ya sehemu kama hizi. Kwa hiyo ukiweka kamera yako maeneo kama haya hapa hivi, ukiplay utaonekana kama vile sema ina spidi kali kiasi kwamba huoni nani. So ningejua ningeweka spidi ndogo, lakini unaweza ukaona hiyo momentum yake, yani kwamba kwa hivi iligusa bumps tap ikapaa juu hivyo. Sasa kwenye animation ya kwa mfano unafanya animation ya kikatuni katuni hapa, kwa mimi ningeweka hivi, ina jump mpaka hapa. Hii ndio maana niweka keyframe za matairi hapa. Kwa hiyo katikati hapa hivi gari za kikatuni unakuta tairi zina R Y. Sasa kuna nilizilock huku nani zangu, kwa hiyo kwenye rotation naweza nika unlock. Hamna nilichokilock. Hapa X. Basi naona imenikatalia, lakini nilichokuwa nakitaka ni kurotate hii tairi iingie ndani, lakini naona ina hai, kutokana na setting nilizoziweka kuna hakuna sehemu nimelock. Imenikatalia kata kata kufanya mambo ninayoyataka. Okay, so shortly ndio hivyo, unaweza ukafanya animation ya gari ambayo iko kwenye speed imekutana na bumps. Pikipiki ndio unainua tairi ya mbele inatulia tairi ya nyuma. Kwa hiyo pia kuangalia reference ni muhimu, tafuta reference, pita na reference pia. Hiyo tu nime freestyle hiyo hivyo namna hiyo, yani hiyo ni kitendo cha sekunde 2 tu, ndio maana hata huoni. Okay. Kuna njia nyingine ya kutaka kupunguza speed hapa, lakini ni complicated sana, ambayo nahisi nitakuvuruga. So ndio hivyo pia aina nyingine ya kufanya animation. So karibu tukutane wakati mwingine tena.